Tunza familia yake ni kuhakikisha wana chakula na wana mahitaji yao yote. Basi mtoto akakimya kidogo, akaambia baba, mimi nikiwa mtu mkubwa nitataka kuwa mwanaume kama mama. Wanaume tuko wapi? Kusema wanaume anataka kuwa mwanaume kama mama, kwa sababu kazi hizo zote ambazo baba amesema ni za baba, anaona mama ndiye anafanya nini? Anazifanya. Kwamba sisi wanaume tumewacha kazi zetu zifanywe na kina mama. Sasa kina mama wamevaa skati na pia wamevaa longi kufanya majukumu yaliyo ya kina baba na hata yale yaliyo ya kina mama. Tuna shida katika jamii, na shida yenyewe sio shida ya uchumi, sio shida ya kisiasa, sio shida ya kimazingara, ni shida ya kijamii. Na shida yenyewe ni kwamba baba hayuko. Baba hayuko katika familia na baba hayuko katika maisha ya watoto. Kila mtu anahitaji familia. Nilikuwa katika parokia moja, ilikuwa inaelekea karibu kipindi cha Krismasi, na hivyo katika kamati yetu ya kichungaji tukasema itakuwa bora katika Krismasi hiyo tuwe na ubatizo wa watoto wachanga, na tukatuma ujumbe huo na zile fomu za wazazi kujaza ili zirudi zikaguliwe na paroko, ili sasa ajue ni wangapi watakaobatizwa ama itakuwa vipi. Basi tumetuma fomu hizo, zimeenda katika vituo na vimerudi. Kurudi zilikuwa ni karibu fomu 100, lakini ziliporudi, nilipozikagua nikagundua kitu ambacho hakikukuwa cha kawaida, sikuwa nimekiona tena katika fomu hizo. Mahala ambapo ilikuwa inaandikwa father's name, mother's name, ilikuwa inajazwa mother's name, na katika father's name ilikuwa dash. Almost 50 forms. Nikasema no, this cannot happen. Nikauliza katekista, nikamwambia, can you call these mothers? Waite, mimi nataka kuwaona hawa ambao wote wameweka fathers dash dash dash, nataka kuwaona. Na walipokuja nikauliza, mbona ni dash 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 kwa mahali pa father? Wengine wakasema hayuko, wengine wakasema tuliwachana, wengine wakasema, nikamwambia that cannot happen. Wewe uniandikie jina ya ba, because you know the father. You have to put the name of the father. Na wengine wakajaribu kusitasita, nikamwambia ukisitasita mimi usiniletee mtoto wako nibatize. This child must have a father. Whether you like the father or not, that's not my business. But it's a business to understand that this child has a father. Utafiti ulifanywa. Kuna mtu alifanya utafiti, na katika utafiti wake akafanya na kugundua kwamba 63% ya wale watu wanajiua ni watu ambao wametoka katika familia ambapo hapakuwa na baba. Utafiti huo huo pia ukaonesha 90% ya wale watoto tunaita machokora wanatoka Mahala ambapo hapakuwa na baba. 85% ikasema wale watoto wenye tabia potovu wengi wanatoka mahala ambapo hapakuwa na baba. 70% ya wale watoto wako katika zile tunaita approved schools walikuwa wanatoka katika familia ambapo baba hayupo. 80%, 85 ya vijana ambao wako gerezani walitoka katika familia ambapo baba hayupo. Baba, tuko wapi? When we are not where we are supposed to be, where are we? Kuna mtu alisema kuna aina 8 za baba. Aina 8 za baba. Kwanza ni yule baba ambaye ako lakini hayuko. Hata ukiuliza mtoto baba yako ni nani, mtoto anasema sijui, because he has never seen you. Kuna mahala ambapo baba alitoka kwenda kazi, na baada ya yeye kwenda kazi, ameenda kazi mbali, amewacha mke wake akiwa na mimba. Kwa hivyo mke amejifungua miaka 2, jamaa hajarudi wapi? Nyumbani. Kwa hivyo siku moja ameamua kuja nyumbani, na alipokuja nyumbani, amefika nyumbani akabisha mlango. Aliyemkaribisha alikuwa mtoto mdogo, na huyo mtoto alipoona mtu katika mlango amekimbia kwa mama na ameambia mama, kuna mgeni. Kuna nani? Kuna mgeni. Mama kuja na kuangalia, anasema huyu ni baba yako. Baba, unaweza kuwa nyumbani lakini wewe ni nani? Wewe ni mgeni. You are not present. That was the idea. Mwingine akasema kuna wale mababa ambao ni mababa watoro, kwamba amepea mtu mimba na baadaye ametoroka. Alipoambiwa tu iko maneno, akasema mimi sijui, mimi sijui, na amekamata njia, amefanya nini? Simama, huyu atazaa huyo mtoto, baba ako wapi? Akasema kuna mababa wengine ni ule baba nice, eh? Baba nice, baba softy. Baba nice ni ule ambaye yeye ni mzuri tu, kila kitu, oh, unataka nini anafanya. Oh, baby usifanye hivyo, kwanza anamuita mami maito, eh? Yeye tu ni baba nani? Baba mzuri, baba mzuri. Hataki kukosea watoto, anataka kuonekana pia mzuri kila wakati. Lakini ukasema pia kwamba kuna wale mababa ambao ni mababa wachoyo. Mababa wachoyo. Baba mchoyo ni yule baba anajiangalia mwenyewe kuliko vile anavyoangalia nani? Familia yake. Wewe una suti karibu 6 katika wardrobe yako, watoto wako wana nguo za viraka, eh? Wewe unang'ara, unatoka umeng'ara kila wakati. Mke wako ni ile nguo tu, hata akitaka kuenda kutembea kwingine anaomba mwingine amsaidie nguo. Yeah? Baba ambaye yeye anafanya nini? Anajiangalia, yeye anajiangalia kwanza. Akasema mwingine ni wale mababa ambao tunawaita mzee kijana. Mzee kijana, wazee wale wanapenda party, eh? Yeye ni mzee tayari ako nini, lakini ako baa mpaka asubuhi. Mahali wakati vijana wanatoka, ndio pia mzee kijana anafanya nini? Anatoka. Mzee kijana, mzee wa party, mzee wa happy. Na kuna ule mwingine anaitwa mzee Kalewa, eh? Mzee Kalewa sasa yeye kila wakati ni nini?
Ni maji tu, maji tu, ndiye anajisindilia maji tu, eh? Ajui hata kwamba ana familia ama hana nini? Hana familia. Nilikuwa kule Salawa wiki 2 imepita. Nikasema ule baba kalewa, ameenda amelewa, na wanakuwa na nguvu, wanakuwa na nguvu kuanzia mahali alikunywa pombe mpaka afike karibu kwa geti yake. Akifika kwa geti yake ndiye anaanguka. Na akishaanguka sasa ndiye anaitana Lakwane. Eh? Sasa mimi nikauliza wale wazee, sasa hapo Lakwane ni nani? Unajua Lakwane ni mtoto. Sasa watoto wakuje wabebe yeye. Na unajua mtoto ni mpaka mama. Eh? Hata mama ni Lakwane. Lakwane wakuje wabebe nani? Wabebe yeye. Sasa mimi nikawauliza, sasa hapo Lakwane ni nani? Lakwane ni hao wanakubeba ama Lakwane ni wewe? Lakwane ni huyu mzee ambaye ameanguka hapa. Eh? Na kuna wale wazee wazuri, wazee ambaye ameshika imani yake, anajua wajibu wake, anafanya kazi yake inavyostahili. Leo nilitaka kuguzia jambo hilo la baba ni nani. Baba, ukisoma tangu kitabu cha Mwanzo, baba ni mtu ambaye anapeana uhai. Na lazima uelewe kazi ya baba ndio hata uweze kuelewa wakati Kristo anaongea kuhusu baba, huwa anasema nini? Baba ndiye mwenye kupeana uhai. Baba analeta kiumbe kipya katika dunia. Wayahudi wanaita baba Aba, kwamba Aba ni chanzo cha uhai, na kwamba wewe ni baba katika Wayahudi ilikuwa ni jambo la muhimu sana, yule ambaye ni baba. Ukisoma Injili ya Mathayo, Mathayo pia anaanza kwa kuonesha mahala ambapo Yesu Kristo alitoka. Ukisoma ile kitabu cha Injili yake anasema Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Peresi na Zera, Peresi akamzaa Esmon. Kuonesha jinsi ambapo baba amepitisha ama analeta uhai mpya katika maisha ya watu. Kwamba bila baba there is no life. Without a father there is no life. Even in a family context, without a father there is a problem. Without a father there is no life. Without a father there is emptiness. Kuna nafasi ambayo ni ngumu kuiziba, na nafasi yako, your place as a father can never be replaced, can never be substituted. A mother can never take the place of a father. A mother can only be a mother. A mother can never be a father. So your place as a father is a prominent place. Na unatakikana kuichukua katika uzito wake na kuelewa ni wajibu upi ambayo wewe umepewa. You are a life giver. You are a life giver. You are the source of that life. So when you are not there, there is no life. When you are not there, there is no life. Kazi ya baba pia ni mchungaji. He's a protector. Anachunga familia kwa yale mambo mengi ambayo yanaweza kudhuru familia. Kuchunga akili zao, kuchunga roho zao, na hata kuchunga na mili yao. You are the protector. We are living in a very dangerous world. Mahala ambapo itikadi, tabia sasa zinaelekea katika kupotoka. How do you protect your family against these evils in society today? Kuna hatari.
Na wale wanajiita LGBTQ+. Unajua LGBTQ+ ni kusema nini? Kwamba mwanaume na mwanaume mwenzake washikane mkono, wabusiane, wawe bibi na nani?
Na Bwana.
Na bwana. Sijui kama umeona watu kama hao, labda hawako hapa kwetu, lakini wako, kwamba hao wanaume wawili wanaandamana. Si vile Biblia ilisema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na wote watakuwa kitu kimoja. But now this other ideology is about a man meeting another man and the two want to become one. Wewe fikiria, hata umeenda kinyume ya vile Mungu alikuumba. Na unajua hata kati yao wawili kuna mmoja atakaa kama mwanamke. Hata style ya kutembea sasa atabadilisha akae kama nani? Hata vile anaweka mikono yake na makucha pia itakuwa kama ya nani? This is what is happening in our society.
Mwanamke.
It is even in our schools. It is in our schools. Just talk to your son. Talk to your daughter. Watakueleza what is happening. These are realities. How are you protecting and guarding your children against this? Umewafundishaje kujua kwamba a man can only love a woman? Mwanaume mwenzako mtapendana muende mpelekane wapi? You cannot. And if you are the source of life, even a man and a man can never give life. Life can only come from a man and a woman. Your role as a father is to protect the family. We are also into the age of satanism. Mambo ya kishetani yametuzingira na yapo. Very juzi juzi tu tumesikia yale mambo yanafanyika katika mashule yetu. Mambo yanayofanyika katika mashule, it is also caused by the absence of a father in the family. Ukifuatilia kesi hizo vizuri, conclusion itakuwa huyu mtoto alitoka katika familia ambapo hapakuwa na baba, alikosa mwelekeo. Huyu mtoto labda hata baba alikuweko, but father was absent. These are the causes. Na haya mambo yanaingia katika maisha ya watoto, and now they have no other way of expressing their anger because of what is happening at home. We are failed to protect them against the evils that are around them. Burudani zisizo za kawaida. Burudani zisizo, angalia watoto wako. Just, I don't know whether you follow them. Wakati shule imefungwa, do you follow where your sons and daughters go? Nilikuwa kwa shule moja na one time nikiongea tu na watoto na pamoja na wazazi, mzazi mmoja akaniambia, "You know what? Tangu ninunulie huyu mtoto wangu kompyuta, huyu hata hatokangi kwa room." Mama amefurahi sana kwa sababu sasa hataenda kumtafuta mbali, mtoto ako kwa room.
Kwa room.
Nikamuuliza, na hiyo kompyuta yake na hiyo room yake, do you know what happens? Do you follow what happens? Kwa hiyo kompyuta ndio iko girlfriend. Kwa hiyo kompyuta ndio iko boyfriend. Kwa hiyo kompyuta they will do anything they want to do in this world. Fathers, it is not just about providing. It's not just about giving money, wanunuliwe mkate, wanunuliwe viatu, wafanyiwe nini. You have to be present to protect them against these evils.
that are around us. Baba, chunga watoto wako. Be close to them. Be close to them. The world is not going to spare them. Kuna wale wako katika hiyo ndiyo kazi yao, kupotosha, kuondoa watu, kuondoa katika njia za Mungu na kulete njia za kiulimwengu katika maisha ya watu. Baba, you are also the provider. Wewe ni mtoaji, baba ni mtoaji. Eh? Mtoa, unatoa pesa, unatoa wakati wako, unatoa usaidizi wako, unatoa upendo wako. Ukisoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo, Paulo sura ya 5 mstari wa 8, Paulo anasema hivi: kama mtu hatunzi jamaa yake, hasa wale walio nyumbani mwake, amekana imani yake, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. If you cannot take care of your family, St. Paul says, wewe ni kama kafiri. You are living like someone who does not believe because you are neglecting a very important responsibility that God has given you. As a father, you have to make a sacrifice. Kina mama mlio hapa leo, wacha niongee na wazee. Nyinyi ndaongea na nyinyi siku yenu pia ikifika. You are called to be the provider. There is a lot of expectation of you as a provider. Ukiangalia hata katika familia zetu, wakati ambapo watoto wametumwa kutoka shuleni kwenda nyumbani walete kitu fulani, who do they go to? Wanaendanga kwa mama. So mama, fukuza hao, ambia waende kwa baba za. They are the providers. Eh? Enda kwa nani? And that is how you help them also to get connected with their children. Don't take, nimesema wewe usivae longi na umevaa skirt pamoja. Yeah? Just vaa skirt yako. Wacha mwanaume avae nini? Longi yake ili afanye kazi yake kama mwanaume. A man, your call, unaitwa kuwa mshauri. Washauri wasipotoke. Shauri watoto wako wasipotoke. Ukisoma Methali 22:6 inasema, mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hata sahau njia hiyo hata uzeeni. Mshauri, mshauri ili ajue kujitayarisha katika maisha. How do we help our younger people today to be prepared for life? Tunawawacha tu. And that's why inasema CMA, CWA, we have to see how to sit down with our sons and daughters to start preparing them. To start preparing them for life. Ili wawe mababa baadaye, ili wawe mapadri baadaye. You have to prepare them. Otherwise they'll get married and they don't know what to do. Yeah? Mama akilia huku, baba pia analia huku, na watoto wanalia huku. So hakuna mtu ambaye sasa anaweza kimbiliwa because they have not been prepared for this. You are a mentor in the life of these children. Waoneshe mfano, na sio mfano tu, ni mfano bora. Be an exemplary father. Kuwa baba ambaye wanaona kwa matendo. Waingereza wanasema monkey see, monkey do. Wakiona unapofanya hivyo hivyo ndio nao watafanya.
If you go to church, they will come. Lakini ukiwaambia, kuna mzee mmoja siku moja nilimuuliza, tulikuwa tuko jumuiani, kama tumeenda kwake siku hiyo akaonekana kwa jumuiya, akamuuliza na mbona sihuji? Akaniambia si nimekupea bibi na watoto. Yeah? No, it's not about kunipea bibi na watoto, it's about you. Yeah? Kwa sababu kama hawa watoto hawaoni baba akija, hata wewe mama utamwambiaje? Kama baba analala Sunday, si hata kijana atalala Sunday? Yes, monkey see, monkey do. You are a mentor. Na mentor ni kwamba wewe ni kielelezo, wewe ni mfano. They want to see from you. So you have a responsibility of training them to observe the laws, kuelewa sheria ni nini, kuelewa majukumu ni yapi, na kuelewa kwamba kila tendo, actions have consequences. You know, our younger people today think that there is no consequence for their actions. Wanafanya mambo na wakajua kwamba hakuna kitu itafanya nini? Itafanyika. Nothing will happen. Mtoto amekosea shuleni, wewe baba, wewe mama unakimbia shule, unaanza kutukana mwalimu. Yeah? You know, a lot of these even transfers ambazo zinafanyika, wengi ambao wanaharibu mashule pia ni wale wametransfer from one school to another. Na mzazi anaenda shuleni na anauliza nafasi, na wako na mtoto. Anajua mtoto wake amefukuzwa shule ya Kiamunyi kwa sababu yeye ndiye anaongoza migomo, yeye ndiye anataka kuchoma, yeye ndiye anafanya hivyo. Lakini wameenda naye shule nyingine, mama anasema, unajua huyu anasomea kule Kiamunyi lakini ni baridi sana. Eh? Huko ni baridi, kwa hivyo huko hawezi kusomea, mimi natafuta mahali iko joto kidogo ndiye afanye nini? Na mtoto tayari anajua kwamba you are lying, you know? You are lying. And unajua utamtetea kabisa. Hata wakati ambapo anafanya mabaya, wewe mama unamtetea kabisa. Eh? Unakuwa lying dictionary. Unajua namna ya kufanya nini? Ya kumtetea. Anajua ana makosa. Lakini wewe una kila mbinu ya kujaribu kumtetea. You are a mentor. Call things by their name. And that is how you are going to help these children. Yeah? Mama, usionyeshe unapenda huyu mtoto sana. Baba, sivyo? Ama boy. Eh? Boy mwishowe anaenda kuwa kifoi wakati anaharibu vitu za watu. Eh? Wakati anaanza kuharibu vitu za watu, sasa wewe mwenyewe ndio utakuja kulia. Baba pia ni mtu wa kulete nidhamu, discipline. Baba ni mtu wa kulete nidhamu. Methali 13:24 inatuambia asiyemwadhibu mtoto wake hampendi. Asiyeadhibu mtoto wake hampendi, lakini ampendaye mwana humrudia mapema. If you love your child, you must be ready to discipline that child. Methali hiyo tu 29:15 inasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Mwana aliyewachiliwa hufanya nini? Humwaibisha mama yake na humwaibisha hata baba yake. Si hata wewe wazee wakati ambapo mtoto ameleta aibu, anakuwa ni mtoto wa nani? Mtoto wa mama. Eh? Naambia hata huyu mtoto wako sijui ulitoa wapi. Eh? Discipline. And I think that is one area that we have failed. Tunasema tunawapenda, but that is not love. That is not love. Tunawaharibu. Huyu boy kwa sababu you did not discipline him, Ameenda ameharibu vitu vya watu, ameenda shule hakumaliza hata chuo kikuu, amerudi wapi? Nyumbani. Anarudi nyumbani saa hiyo wakati amekunywa bangi ya kutosha, kichwa imefanya nini? Imeruka. Wewe uliyekuwa unamtetea kwamba unataka shule ya joto na kumbe si joto, sasa ako na nani? Ako na wewe. Hautapea jirani ya kuangalilie, hautapea wengine, hata watakupiga. Ile the rod that you spared itarudi kwako. So we must also be ready to discipline. Discipline haimaanishi kupiga. Discipline also means sitting down and talking to them. And most children are very good. Most children are very good. Someone said, watoto ni wazuri, wanahitaji tu kupendwa. Love them and they will tell you everything. Love them and show them the way that they should walk. Baba ana majukumu pia ya kiroho. Unaitwa, tunasema Mungu Baba. Hata Yesu alisema Baba because there is a relation, a spiritual relationship between a father and a son. Baba alipewa katika Wayahudi baraka ama uwezo wa kubariki. I don't know how many of you bless their children here. Do you bless your children? Ama hata mjui? Eh? Unajua ukienda sehemu zingine wale wako na bibi sita anaulizanga na wewe ni wa nani? Ndio unaanza kuambiwa, anakuambia mama yake. Sasa unaanza kuconnect. Eh? Do we bless our children? Blessing is laying of hands. Do we lay hands on them? Tunawakumbatia. Kitabu cha Mwanzo 49:26 inasema baraka ya baba inazidi baraka ya mlima wa milele. Baraka ya baba inazidi baraka ya mlima wa milele. There is a lot in a father's blessing. Na ndio sababu hata mtoto kabla hajapiga hatua ya maisha kwa jambo lolote huwa anasema wacha nirudi kwa baba nipate nini? Baraka. But let them not come and ask. You give it. It is your responsibility to give. Padri, mnapokuja kwa misa hapa mnamuuliza wabariki. Sinaifanya kwa sababu ni lazima, ni kazi yangu kufanya nini? Ni kazi yangu kubariki. Call them, bless them. Bless them by name. Eh? Ama hatujui majina yao. And we also must give them assurance. We must give them assurance. Waambie nakupenda. I love. I love.
You.
Unafikiria wale watoto tunasema wasichana wametoroka nyumbani kwao mapema kwenda kuolewa, it is because the first person atamwambia I love you anaanguka na yeye, kwa sababu baba ndiye alitakana kumwambia kwanza I love you, but hajawahi sikia neno hilo kwa baba, ameisikia kwa mwanaume mwingine, and that is the first time ataanguka. Taanza kusema oh, huyu sijui nini, but they never heard it from you. I love you. That is a way of blessing them. Nakupenda. Do we trust in them na kuambia na kuamini, I believe in you. I believe in you. Mtoto labda amesoma shule afanye vizuri, do you encourage them? Kumwambia I believe in you, you can do better. I am there for you. I will help you. I'm proud of you. I'm always here for you. These kids need this assurance. And this assurance can only come from a father. If you don't assure them like that, somebody else is going to assure them. Na akimwassure huyo mwingine, ametoroka na yeye. Eh? Sasa wewe utaanzanga tu kufuata, ama unapata wazee wawili watatu wanakuja kwako wanakuambia, hey, unajua ile ng'ombe yako ilipotea iko kwetu. Eh?
Wewe umekasirika, but it is you. Wewe ndiye ambaye hukuangalia ng'ombe yako. Hukuangalia ng'ombe yako, ni hiyo ng'ombe ikienda iende vizuri, eh? Unakuja kuambiwa wakati imekaa mwezi 3 ndio unaambiwa mahali ng'ombe iko, eh? We are not assuring them. Let us be fathers who are going to encourage our children. Usiwe simba tu, usiwe simba tu, pia wakati mwingine mnyenyekevu. Na ukiwa mnyenyekevu utawasikiza. Ukiwa mnyenyekevu utatembea na wao. Be a father who is approachable. Ukiwa mkali hakuna mtu atakuja kwako, eh? Katika familia sisi tulipokuwa wakati wengine wadogo, ukisikia baba anakuja kila mtu anashika kona yake, kwa sababu simba amefanya nini? Simba ameingia, na simba akiingia kila mtu anakunja nini? Unakunja mkia, eh? Don't be a father ambaye utalete baridi kwa familia. Wacha wafurahie kwamba baba akiingia kwa mlango kila mtu anataka kukukumbatia wewe, kuanzia mama, eh? But if they don't want to embrace you, jua iko nini? Iko shida. Iko shida. So let us be fathers ambao we are going to encourage our kids. Tuwafanye watoto wetu wajiamini. Tuwafanye hao na pia usiwe baba ambaye unalinganisha. Never compare your children. Usiwalinganishe. They are never the same. Yeah? Vidole hivi vyetu hata hivyo havifanyi nini? Havitoshani. They are different. Appreciate each and every one of them the way they are. Kwa sababu hiyo si ni mbegu yako. Eh? Akiwa mjinga, nani mjinga namba moja? Tusiwadhihaki. Unapomdhihaki usimdunishe, usimfanye au ajione ni kitu ambacho hakina nini? Ukimfanya ajione hakina maana. The other day I went to one parish. Na padri akaniambia ametoka kuzika mtoto wa miaka 13. Akaniambia huyo mtoto wa miaka 13 committed suicide. Alijua 13 years alifanya nini? Alijiua. Maybe the father hakufanya huyu mtoto ajiamini. Mtoto akajiona ni bure, mtoto akajiona hana maana, mtoto akaona the only best solution ni kujitia kitanzi. We must give them that assurance. Na pia tusiwapendelee. Don't have favorites. All these are your children. Don't have favorites. And you know the kids will know very well. Wakati unapendelea watafanya nini? Watajua. Utawapendelea watajua. That is going to cause a disaster. Kuna mifano mitatu nataka kuwatolea katika Biblia ya mababa ambao hawakuwajibika. Baba wa kwanza alikuwa ni yule Eli. Eli unamkumbuka, yule ambaye alikuwa ni kuhani mkuu ambaye Samueli aliishi chini ya uongozi wake. Hata Mungu akimuita Samueli, Samueli alikimbia kwa Eli na ili Eli aweze kutafsiri kwamba ni Mungu anamuita. Huyu Eli alikuwa na vijana wawili, Hofni na Finehasi. Hawa vijana walikuwa ni wabaya kabisa, na ubaya wa hawa vijana ulitokana na baba yao, baba ambaye alikuwa kimya wakati watoto wake wanafanya vibaya. Huyu Hofni na Finehasi walikuwa wamelelewa katika hekalu kwa sababu baba yao alikuwa kuhani mkuu, na waliharibu hekalu, waliharibu ibada za hekalu, na baba yao akawa yule baba softi, baba nice. Watoto wanafanya vibaya, ananyamaza. Hawa vijana, matoleo ile ilikuwa inaletwa, watu wanalete mbuzi za kuja kutoa kafara hekaluni, wanachukua zile zimenona wanaenda nazo, Zile hafifu ndio wanapeana ziende wapi? Zikatolewe sadaka. Hawa vijana Hofni na Finehasi pia hawakuwa unaona wanawake na wananyamaza, eh? Kwa ile mlango ya hekalu walikuwa wanaangalia wazuri wazuri, wanaambiwa pita pande hii, eh? Na baba alijua hayo, lakini akafanya nini? Akaziba masikio, akanyamaza, hakuwaonya na hakuwaelekeza katika njia nzuri, licha kwamba alikuwa kuhani mkuu. Eli hakuwa baba mzuri kwa watoto wake. Mwingine ni mfalme Ahazi. Ahazi alikuwa mwana wa Jothamu. Na Ahazi anasemekana katika Biblia he could be considered the worst father, the worst father. Huyu baba alitoa watoto wake kafara kwa miungu. Aliamini ushirika na watu wengine, lakini hakuamini ushirika wa Mungu. Alifunga mlango wa hekalu ya Yerusalemu, watu wasiende kule kuabudu, na hata akajenga altari kwa miungu. Yeye hakuwa mfano bora, alitoa watoto wake sadaka kwa miungu. Si niliongea kuhusu baba ambaye ni anajiangalia, aliye na ubinafsi, kila kitu ni yeye, hakuangalia watoto wake jinsi ambavyo ilistahili kwa baba kuangalia watoto wake. Na kama alishindwa kuongoza watoto familia yake, alikuwa ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo hata katika ufalme wake ukawa ni mfalme mbovu sana. Taifa la Wayahudi likawa linaanguka kwa ajili ya Ahazi. If you can know, that's why I said good family, good politics. Ahazi hakuwa mfalme mzuri kwa sababu hata familia yake hakuweza kuiangalia. So even our friends who want to be politicians, wapo tuko nao hapa, hata wa CMA na wajua mnataka. Yes, you must also be good family men. Ongoza familia mzuri ndio uje kuomba sisi kura. Yeah? Na nyinyi muangalie, eh? Kama yeye si wa familia mzuri, then wewe jua tu kile utapata. Eh? Mwingine huyu Ahazi alimzaa mtoto anaitwa Hezekia, na Hezekia akawa baba mzuri sana, akawa kinyume cha baba yake. Lakini baada ya Hezekia, Hezekia alimzaa Manase. Manase akakuwa kama babu yake Ahazi. Yeye akarudisha watu kwa kuabudu miungu. Yeye mwenyewe hata akamwelekeza mtoto wake Amoni awe sasa mmoja wa wale viongozi wa kuabudu miungu wengine na kutoa kafara kwa miungu. Badala ya baba kumshika mtoto mkono, kumpeleka hekaluni, kumjua Mungu, alimshika mkono kumpeleka kwa miungu. It can also happen in our life as Christians. Tunashika watoto wetu mikono, tunawapeleka kwa waganga, sivyo? Wakorogwe, watengenezwe kidogo. We fathers must be the first ones to hold our children's hand and bring them to the church. Bring them closer to God. Hii ni mifano mitatu ambayo ungeenda baadaye ujisomee ya huyu mfalme Ahazi, ya mfalme Manase, jinsi walivyokuwa. Hawakuwa mababa wazuri hata kidogo. Leo hii wanaume wenzangu, kuna wale ambao watavishwa tai. Tai ina ishara tatu, nne hivi. Tai kwanza ni ishara ya cheo. Mtu ambaye anavaa tai, someone who has a dignity, eh? Kuvaa tai na yule ambaye hajavaa hamufanani, eh?
Yule ambaye ana tie seem to be someone who is dignified. And that is why even last week where I was in, nilikuwa Kaptere, niliambiwa wazaa tai iwe kweli ni ishara ya cheo chako. You know? Don't put a tie and you cannot tie your family. You know? If you cannot tie your family together, why do you put a tie? Lazima muwe kwa hiyo ndio cheo ambayo mwanaume amepewa. To put this family together, to raise them, to bring them up in fearing God and living the ways of God. Tai pia ni mapambo. Tai pia ni mapambo. And I hope that we don't only put it because of mapambo. Yeah? Kwamba hata mimi nimevishwa nini? Hata mimi nimevishwa tai. Let it not be mapambo. Wacha mapambo hayo yaonekane katika maisha ya familia. Pamba familia yako, pamba mke wako, pamba watoto wako. That is the thing. That is the thing. Don't be selfish. It's not about you. It's about the family that God has trusted to you. Tai pia ni ishara ya heshima. The heshima ambayo baba anastahili. You know, tunaambiwa heshima, you don't claim it. You know? Utaheshimiwa kama wewe umefanya nini? Umejiheshimu. Utaheshimiwa kama wewe umejiheshimu. Kwa hivyo wazee, nilianza kwa kusema we have a problem in society. And the solution for this problem ni sisi. We are the answers to the problem, the social problem in our society today. Only if we take our responsibilities well. Tukutane katika vyama vyetu vya wanaume and we talk about the problems that are there in our society and how we can be able to solve them. Waswahili walisema palipo wazee hapafanyi nini? Hapaharibiki jambo. Mbona sasa yanaharibika na wazee muko? That is my question. Mbona panaharibika na wazee muko? Don't we have a solution for these problems? Watoto wetu wametushinda. Eh? Watoto wetu wametushinda. So these are the questions we should be asking in our CMA groups. Sio tu namna ya kujijenga kifedha. Someone the other day wakati shule zilikuwa zinachomwa alisema wanaume wa Kenya are very good in looking for money. Biashara wako namba moja, wanajua kutafuta pesa, utatafuta wapi, saa ngapi, vipi, wanajua hayo yote. But when it comes kuangalia familia, hapo iko shida. Hapo iko nini? Yes. If you look for money, utapata mtoto ameenda. Hawa ambao unasema unafanyia kazi, you must first touch their hearts. Don't just work for filling their stomachs and their comforts, but work to ensure that you are bringing an upright person and that we are part of helping to solve this problem that is there in our society today. Mtoto akifukuzwa shule vile wale wamegoma goma, don't send the mother. Wewe enda kama nani? Kama baba. Mama huyu tu ni msaidizi. Ndio Biblia inasema, sio mimi. Wewe ndiye ambaye unawajibika. Eh? Wewe ndiyo mwenye kuwajibika. So this is my challenge to you, our Catholic men today. Let us look at what we are called to be. Sisi tumepewa kazi ambayo ni ya Mungu. Ndio sababu tunaitwa baba. Tunaitwa kama Mungu. Tunaitwa kama Mungu.
Unaitwa baba. Hakuna mahali ambapo kwa Biblia wanasema Mungu mama, ni Mungu baba. Kwa hivyo katika dunia hii, baba, chukua nafasi ambayo Mungu amekupa, uketi katika kiti chake na ufanye majukumu hayo uliyoitiwa. Good family, Good church.
Good church. Good family.
Mbarikiwe sana.